Niwapongeze chuo cha ufundi Arusha ambao ndio wasimamizi wakubwa wa mradi huu. Kimsingi wanaendelea kusimamia vizuri, lakini bado wameniambia wana changamoto ya sasa fedha zilizobaki kuweza kuletwa ili tumalize huu mradi mapema iwezekanavyo na wanafunzi waweze kuhamia eneo hili. Kwa hivyo nimewaahidi kwamba nitaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu wa wizara, hasa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, ambaye Naibu Waziri alishafika hapa kuona maendeleo ya ujenzi. Kwa hiyo kupitia nyewe waandishi wa habari tutamwomba Mheshimiwa Naibu Waziri ajue status iliyofika hapa ili tuweze kukamilisha kusudio la Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Ukikamilika mradi huu kwa wakati utakuwa na tija kubwa sana kwa wananchi wa Sumbawanga, lakini na Rukwa kwa ujumla, kwa sababu kila bweni lililopo hapa linachukua wanafunzi 250. Kwa hiyo maana yake mabweni haya mawili yatachukua wanafunzi takribani 500. Hawa ni wale ambao watakuwa ndani ya chuo. Bila shaka na community ambayo inazunguka eneo hili na yenyewe wapo watu ambao sasa watakuja kusoma kutoka nje, nayo itaongeza tija ya chuo hiki. Lakini pia eneo hili ambalo sasa lilikuwa linaonekana kama liko mbali na mji, na lenyewe sasa litachangamka. Kwa hivyo yote haya tunasema chuo hiki kitakuwa na tija kubwa sana kwa Sumbawanga, lakini kitakuwa na tija kubwa sana kwa mkoa wetu wa Rukwa. Isipoangaliwa ndo ile inakwenda alafu baadaye inakuwa white elephant. Lakini tukishirikiana kwa pamoja, utawala wa chuo ukisimamia, taasisi kama TAKUKURU zikija zikikagua, sisi viongozi tukipita kuona, kwa vyovyote mradi huu sasa unakamilika bila kuwa na kelele, bila kuwa na ubadhirifu, na lengo sasa linatimia. Ndio maana nipongeze pia taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa ambayo ilikuwa karibu sana na mradi huu toka mwanzo. Mapungufu yaliyokuwa yameonekana yalishughulikiwa kwa wakati, na ndio maana utakuta kila kitu sasa hapa kinakwenda kwa sababu kila mmoja anasimamia. Lakini hata Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata ya Pito nao wanasimamia, mtendaji afisa tarafa wa eneo hili naye anasimamia. Na hii ndio spirit ambayo tunataka. Sio wengine wanasubiri, wanakaa pembeni, mradi unakamilika na mapungufu ndo tunaanza kufukuzana. Hapana, kila mmoja asimamie kwa wakati. Kwa hivyo mimi nikipongeze chuo, niupongeze utawala wa chuo, niwapongeze wasimamizi wa mradi huu, na sasa lengo letu ni kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Wameniambia ulitakiwa ukamilike Juni mwaka huu, lakini sasa lazima kuwe na extension kidogo, na hasa kupatikana kwa fedha hizi ambazo bado hazijaletwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kuendelea kuwakumbusha wenzetu wizarani na kuendelea kushirikiana kwa kila mdau kuweza kuhakikisha haya yote yanatekelezwa. Na nimefarijika kusikia kwamba viongozi wa chuo wameshapanda miti karibu 1000 kwenye eneo hili. Ni jambo zuri kwa sababu eneo hili litakuwa ni mfano wa utunzaji wa mazingira kwa taasisi nyingine, kwa wananchi ambao wanazunguka eneo hili. Kwa hivyo nizidi kuwaelekeza watawala viongozi wa chuo kuhakikisha wanaongeza idadi ya miti hapa. Ili eneo halitakiwi liwe bare, lazima liwe covered na miti ili liwe ni kivutio cha watu kufika.
Katika ujenzi wetu wa chuo cha ualimu Sumbawanga tuko kwenye asilimia 61.4. Kwa sasa kwa awamu ya kwanza tuna jumla ya majengo 12 ambapo kwa awamu ya kwanza yametengewa kiasi cha bilioni 3.9 na mpaka sasa tumeshapokea bilioni 3 na tumeshatumia bilioni 2.5 na tunasubiria fedha za mwisho kwa ajili ya umaliziaji finishing kwa ajili ya majengo. Kazi zilizosalia kwa majengo tulionayo ni majengo mawili makuu ambayo ndio kazi kubwa zimebaki, mabweni ya wavulana na bweni la wasichana, ambapo wanamalizia nguzo za mwisho na bimu kwa ajili ya kupaua. Tuanze ishu za ujenzi wa tofali kwenye floors zilizobaki za mwisho na ishu za lipu na tufanye finishing. Lakini kwa majengo mengine yote yaliyosalia tumebakiza tu kufanya vitu vya finishing. Kwa mradi huu wananchi wa Pito wamenufaika sana kwa sababu vibarua, mafundi wote wanatoka Pito, na tunachoshukuru ni kwamba hata baadhi ya vibarua wa mwanzo ambao tulikuwa tunawatumia sasa hivi nao wameshaanza kujifunza, ni kama mafundi sasa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunawalazimisha sana hao watu ambao walishika haya majengo kutumia watu wa sehemu husika ili turudishe pia mchango, yani serikali irudishe mchango pia kwa jamii ambayo inatuzunguka pia.